Unazungumziaje hiki ambacho kimefanyika pia hapa ukiwa kama mzazi pia na nyinyi ukiwa pia upande mwingine ni mashabiki wa
Nikiwa kama mdau wa Simba au shabiki wa Simba, kwa kweli kilichofanyika leo, yani kwa upande wangu, kwa sisi wana Simba, mashabiki wa Simba, yani ni kitu kikubwa sana. Yani kwanza tu ni upendo, yani ni upendo, yani moja upendo tumeonyesha kuja kukutana na watoto tumekula nao kama hivyo, watoto wamefurahi. Yani kwa kweli mimi nachukulia ni jambo zuri sana. Yani
Ulishawahi kufanya labda kama hivi?
Huwa tunafanya kila baada ya kuelekea Simba Day, huwa tunafanya. Yani ni kawaida yetu, huwa tunawatembelea, yani tunaenda sehemu tofauti tofauti. Unakuta msimu mwingine tunaenda kituo, labda kituo cha Magomeni. Mwaka uliopita tumeshaenda Magomeni. Kwa hiyo na sasa hivi leo kama unavyoona tupo hapa Mabibo Mwisho Mwembeni. Ni kawaida yetu.
Mnazungumziaje sasa, mnaelekea kwenye Simba Day? Mmejipanga?
Tumejipanga vizuri kama mnavyotujua wana Simba. Yaani kama mnavyotujua wana Simba hatuna baya. Ubwela nini? Ubaya ubwela. Yaani wana Simba wenyewe mnatujua. Tukiwa na jambo letu huwa hatuna mbambamba kwenye jambo letu.
Tutegemee uwanja utajaa kama
Yaani tutaujaza uwanja. Yaani tutaujaza na paka wengine watashindwa pa kuingia. Yaani kawaida yetu wana Simba tukiwa na jambo letu, yaani hata sio ya kuuliza.
Niambie sasa, unazungumziaje? Jezi mpya zimetoka, sijakuona ukiwa umevaa sasa hivi.
Jezi mpya sio kama sijanunua jezi ninayo, lakini sasa nilikuwa nataka leo hii ubaya ubwela. Umeona, si unaniona wenyewe? Ubaya ubwela.
Au mnaosikiliza maneno ya wapinzani? Maana wapinzani wenu wanasema jezi mbaya, sio sanda, sio nini na nini.
Hapana, jezi zetu ni nzuri sana, uzi wetu ni mzuri sana. Yaani tena mimi ndo nimeshangaa. Mimi sijaelewa uzi wao. Yaani sijaelewa. Yaani kwa sijazielewa, yani uzi tofauti na jinsi ambavyo wanavyojichukulia.
Hujazielewaje kwa
Oh, sisi sijui ni mabingwa, sijui mara mbili, sijui mara nini. Kwanza tu niseme, yani kwa kweli Yanga yani mimi naona ni washamba. Tusha kuwapiga mara nyingi hizo tano, lakini jana nashangaa naona uzi umeandikwa tano. Tano nini? Yaani ni ushamba. Umeona? Kwa hiyo
jezi zao sio nzuri.
Jezi zao sio nzuri. Yaani jezi zao ni vitenge. Yaani mimi nikiangalia tu naona vitenge.
Unashauri wavae ama wasivae?
Hiyo kuvaa, yani wavae wasivae ni wao. Kuvaa watavaa. Kuvaa watavaa kwa sababu ndo uzi wao, lakini mara hii Rasta kawaangusha. Yaani Rasta ubunifu wake ndo umeishia pale.
Mbona hizi ni hizi za kwenu mpya sio sana?
Za kwetu nzuri bana wewe. Wewe uzi umeuona ule? Wewe mwandishi mwenyewe uzi umeuona.
Waambie kwamba hizi sio sanda.
Yaani hizi sio sanda. Alafu sikia nikwambie. Kwanza mimi sijaelewa yani hiyo sanda. Mimi sielewi yani kwani wanatafsiri vipi? Yaani wakisema sanda wanatafsiri vipi?
Wanasema kwamba mnajitabiria kifo.
Sio kweli, sanda ni jina la mtu, kwa hiyo na pia haina shida. Kama ni sanda basi tunaanza kuivaa sanda tukiwa wazima. Yaani tunaivaa sanda kabla hatujafa. Kwa hiyo hamna shida.
Neno lako la mwisho.
Hela.
Neno lako la mwisho waambie wana Yanga.
Yaani wana Yanga kwa msimu huu wajipange. Yaani wajipange, ubaya ubwela. Yaani tupo vizuri, tena wenyewe wana wazee. Sisi wachezaji wetu vijana. Kwa hiyo wajipange.
Usajili wao sio mzuri.
Wamesajili wazee. Wamesajili wazee, sisi tuna damu changa. Sasa we mzee na damu changa, hebu wewe sema. Kwa ndio hivyo, kwa hiyo wajipange.
Mimi nakushukuru sana.
Safari. Haya, asante.
Kwa majina naitwa Nasibu Juma Salim. Ni mwanachama na ni mwanzilishi wa Dar Friend of Simba Supporters. Kuelekea Simba Day huwa tuna matamasha mbalimbali, kunakuwa na bonanza, kunakuwa na kurudisha kwa jamii. Sisi kama group la Dar Friend of Simba Supporters tukaona ni vyema na sisi turudishe kwa jamii. Kwa leo tumekuja katika kituo hiki cha House of Blue Hope. Tumekuja kushirikiana na watoto wa kituo hiki kupata lunch.
Na tumepata nao chakula na tumeletea baadhi ya mahitaji. Yeah.
Tunafahamu kipindi kile cha mwisho ulifanya kama ni kisinia fulani na mkaenda mkajumuika nyinyi wenyewe, lakini safari hii imekuwa pia ni tofauti pia sana. Safari hii mmeamua kuja hapa, labda nini kimewavutia?
Kwanza aim ama lengo la group letu ni tofauti na magrupu mengine. Sisi group letu ni kila mwisho wa mwezi tunakuwa na kisinia. Kwa hiyo kisinia maana yake ni kwamba tunakutana kama wanafamilia wa Dar Friend of Simba Supporters, tunakaa pamoja, tunakula, tunashauriana, tunapeana mawazo mbalimbali. Lakini safari hii tumeona kwa kuwa ni wiki ya Simba, ni bora turudishe kwa jamii, na hiyo ikatuvutia zaidi kuja katika kituo hiki, tuje tushiriki na hawa watoto, kwa sababu ukiangalia hawa watoto huwa wanasahaulika sana katika jamii zetu. Ni watoto ambao wanahitaji vitu kama hivi ambavyo tumevifanya leo, na huwa vitakuwa vifanyike continuously, sio kama mara moja au mara ngapi. Na si tunajisahau sana, lakini tumepata hii bahati, tumeamua kuitumia katika kuja kula nao chakula cha pamoja.
Niambie sasa, kuelekea Simba Day mmejipangaje mashabiki wa Simba?
Kuelekea Simba Day, kwanza kuna hii nembo Ubaya Ubwela, ndio slogan yetu, na slogan imeingia mjini na imepokelewa vizuri. Sasa hivi mashabiki wa Simba tunaendelea kukata ticket, na mimi kupitia Icon TV nawahamasisha mashabiki wa Simba waendelee kukata ticket, waendelee kununua jezi ili tarehe 3 tuende uwanja wa Taifa tuujaze kama kawaida yetu. Imani yangu mpaka sasa hivi platinum tickets zimeshauzwa zote, VIP A sold out, VIP C, B na zenyewe zinaelekea kuisha. Kwa hiyo mashabiki waendelee kukata ticket, wasisubirie deadline. Sababu imani yetu kwamba kabla siku 3 ya Simba Day tiketi zote zitakuwa sold out. Yes.
Niambie sasa, mbali na Simba Day ambayo inaelekea, tayari mmetoa pia jezi zenu, natamani pia kujua unazizungumziaje jezi zenu. Tunaona pia mashabiki wa Yanga wanawaponda pia sana, wanasema kwamba mmeleta, baada ya kuleta jezi nyinyi mmeamua kuleta sanda, sanda ambazo mnajitabiria kifo nyinyi wenyewe. Niambie unazizungumziaje?
Ni ubunifu. Sikufichi rafiki yangu, tangia nimeanza kuishabikia Simba kwa mara ya kwanza tumetoa jezi kali.
Jezi zote zilikuwa toka nje sio kali.
Za Simba za msimu ni kali. Za msimu zilizopita zilikuwa sio kali kwa sababu unaangalia ubunifu na quality za jezi zenyewe. Safari kwa kweli tunamshukuru sana Sunderland, amebuni jezi nzuri, ni quality, ina ubora wa hali ya juu sana. Yes.
Niambie unazizungumziaje jezi za watani wenu sasa?
Jezi za watani
zimetoka pia jana. Mbona Jangwani pamejaa watu wanagombea jezi.
Jezi za wenzetu bwana rafiki yangu, sikufichi. Unajua Simba na Yanga kunakuwa na utamaduni ambao tuko nao. Tukiachana na masuala ya ushabiki. Kuna jezi za home and away. Simba jezi zake za nyumbani ni nyekundu na za away ni nyeupe. Huo ndio utamaduni wa Simba na Yanga. Na Yanga na wenyewe ana jezi zao za njano na kijani. Huo ndio utamaduni wao. Lakini kunakuwa na third kit. Third kit zenyewe Simba na Yanga huwa tunasema cheza popote, lakini usije ukaiga ukajaribu kuweka jezi ambayo inafanana na ya mtani wako. Lakini Yanga ukiangalizia jezi zao za njano, ile sio njano kiuhalisia, ile ni gold. Kwa hiyo wameshatoka katika ule utamaduni wao. Sasa sijui wanaelekea wapi. Kwa kama ni kwa ubunifu, kwa safari hii kwa mara ya kwanza Yanga bana wametoa jezi mbovu sana. Sijai kuona. Zinafanana, Sijai kuona jezi kama hizi.
Sijawahi kuona.
Kipindi cha nyuma kule walikuwa wanatupiga bao sana kwenye jezi, lakini msimu huu hapana, Hapana, hamna kitu.
hamna kitu.
Batiki zile, batiki. Mengine kuna majina wanaita lakini mimi siwezi kuyaita, lakini kiufupi bana safari hawajatoa jezi nzuri. Safari hawajatoa jezi nzuri.
Nasibu, nikushukuru sana. Tukutane Simba.
Asante sana, shukuru sana.